Mtazamaji wa Kola Online TV, leo tupo katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga na tunaenda kukutana na afisa uvuvi kutoka halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Yeye ni mtaalamu, tunataka leo tuzungumzie masuala ya ufugaji wa samaki. Atajitambulisha moja kwa moja, lakini usikose kutazama mwanzo hadi mwisho uweze kuelimika, lakini pia uweze kupata fursa ambazo zinapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Jina langu naitwa Josephine Charles.
Mimi naitwa Baraka Emmanuel Migera, ni afisa uvuvi manispaa ya Shinyanga.
Pata wasaa mzuri wa kukutana na wewe tuweze kujifunza mambo mbalimbali ya ufugaji wa samaki. Kama ambavyo tumezoea kuona wengi wanafikiri kwamba ufugaji wa samaki unafanyika katika maziwa ama bahari ama mito, lakini kwa manispaa ya Shinyanga ndio maana tunakuona afisa uvuvi huko hapa. Hebu tuambie kwanza, fursa gani zilizopo katika halmashauri yetu ya manispaa ya Shinyanga katika swala zima la ufugaji wa samaki?
Ufugaji wa samaki katika eneo letu la manispaa ya Shinyanga una fursa nyingi. Kwanza, tuna maeneo ambayo bado ni makubwa, lakini pia yanafaa kwa ufugaji wa samaki. Ukiachana na upatikanaji wa samaki kwenye mabwawa kule kwenye ziwani, sasa hivi kumeonekana kuwa na upungufu sana wa samaki ziwani. Ndio maana serikali ikaja na mkakati wa kuwashauri wafugaji wananchi waweze kujitokeza kwenye fursa ya ufugaji wa samaki kwenye mabwawa. Sasa ukiangalia kwenye eneo letu la Shinyanga, la manispaa ya Shinyanga, tuna maeneo ambayo ni makubwa sana ambayo yanafaa kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo sasa ni washauri wafugaji wananchi ambao wanapenda kufanya ufugaji wa samaki wajitokeze, sisi tunapatikana kwa ajili ya kuelimisha na kuonyesha nini zaidi ambacho wanatakiwa kufanya. Tutakuwa nao bega kwa bega mpaka kuhakikisha wanaona mafanikio katika ufugaji wa samaki.
Baada ya wananchi kujitokeza, ni aina gani ya samaki ambao wanaweza kufugwa katika manispaa ya Shinyanga?
Asante ndugu mwandishi. Eneo letu la manispaa ya Shinyanga, ufugaji wa samaki aina ya sato au wanaita Nile tilapia na catfish kwa maana ya kambale umeonekana kufanya vizuri zaidi kwa sababu aina hizi za samaki wamekuwa wakivumilia sana hali ya hewa katika eneo letu hili. Kwa hiyo kwa maana ya eneo letu linakuwa lina joto sana na vipindi vifupi sana vya baridi, na wale samaki wameonekana wakifanya vizuri sana katika eneo letu la manispaa ya Shinyanga. Lakini pia kwa sababu ya changamoto ya maji yetu yanakuwa kama yana chumvi, lakini kwa kiwango kidogo, wao samaki wamekuwa wakifanya vizuri sana.
Mambo gani ambayo yanahitajika katika ufugaji wa samaki?
Kuna mambo mengi sana yanahitajika kwa mfugaji wa samaki aweze kuyazingatia kabla ya kuanza kufuga samaki. Lakini mara nyingi napenda kuwashauri napendaga kumuuliza mtu ambaye anataka kufuga samaki, kwa nini ameamua kufuga samaki? Nini kimempelekea kufuga samaki? Lakini je, anawapenda samaki? Utawaishi samaki. Na yale mambo ya kuzingatia hayatakuwa magumu sana kwa mfugaji. Sasa mambo ya kuzingatia hapa, kwanza lazima uzingatie upatikanaji wa maji. Samaki wanahitaji maji ambayo ni mengi, lakini pia ni salama. Kumekuwa na changamoto ya maji ya kwetu yana chumvi. Kwa hiyo kuna maeneo mengine chumvi inakuwa au mamagadi inakuwa haifai. Sasa sio kila maji yanafaa kwenye ufugaji wa samaki. Maji yanatakiwa mengi yawe, lakini pia salama. Kwa maana yatahitajika kubadilishwa kadri maji yanavyochafuka kwenye bwawa, inabidi maji yabadilishwe. Kwa maana hiyo sasa maji yanatakiwa yawe mengi.
Ni majibu gani ambayo ni common ambayo unakutana nayo? Sababu ambayo inatolewa ambayo inajirudia rudia.
Sababu inayotokea mara kwa mara ni kwamba nimeona fulani kafuga samaki na mimi nataka nifuge, unaona? Lakini mwingine anasema nataka nifuge samaki kwa sababu ya leisure, tunasema sijui Kiswahili chake ni nini, kama burudani. Anavyoenda kwenye shamba lake la samaki, vile samaki wanavyopiga piga maji, akiwaona wanacheza, kwake ni furaha.
Kwake ni furaha.
Kwa hiyo anaondoa hata kama alikuwa na uchovu na nini, anaweza kurelax kidogo.
Kwa majibu kama hayo, unamshauri nini huyo mfugaji mtarajiwa?
Mimi napenda kuwashauri wafugaji wa samaki wale ambao
Ambao wanakuwa na majibu kwamba mimi napenda tu kufuga kwa sababu nimeona jirani yangu anafuga. Ukishakutana na jibu kama hilo, unamshauri nini sasa ili aweze kustick katika ule ufugaji na ule ufugaji kwake uwe wa faida?
Kwanza napenda niweze kumbadilisha, nambadilisha kwanza ile fikra zake zile kwamba asione tu kwa fulani kafuga, kwa sababu ile fulani inawezekana yeye ni sehemu alikaa akaelezwa akaelimishwa, ndio maana akaja na ule mradi.
Mm. Mm.
Sasa napenda kumshauri huyu mtu aliyeona kwa mtu anafuga naye akataka kufuga, nimbadilishe kutoka kwenye kutamani mpaka aione fursa kwenye ufugaji wa samaki.
Mm. Mm.
Lakini pia ataboresha afya ya familia yake na afya ya jamii kwa ujumla, kwa sababu samaki ni chanzo cha kuleta kipato, lakini pia kuboresha chanzo cha protini kwa wingi sana. Sawa? Kwa hiyo sasa nambadilisha ili aweze kuiona tija iliyopo katika ufugaji wa samaki. Na wengi wamekuwa wakibadilika na kuendelea na ufugaji.
Okay. Umezungumza vizuri sana lakini tulikuwa tunaangazia yale mambo muhimu ya kuzingatia katika ufugaji wa samaki. Jambo la kwanza ulizungumzia maji, lakini vipi kuhusu swala la udongo? Tuna udongo aina tofauti tofauti. Je, ni udongo gani ambao unaweza kufaa kufugia samaki wa aina ile ambao umewataja hapo awali?
Ni kweli swala la pili ni udongo. Udongo, tuna aina nyingi za udongo. Tuna tifutifu, tuna kichanga, tuna mfinyanzi, tuna kichanga, mfinyanzi.
Mm.
Lakini sasa udongo unaofaa zaidi ni ule ambao ni mfinyanzi, kwa sababu unatuamisha maji.
Kwa nini?
Hii itatusaidia maji yasipotee haraka kwenye bwawa. Lakini tunapokuja kufanya sasa utafiti wa udongo gani unaofaa kwa ajili ya, tukija kukagua site yako, lazima tufanye testi ya udongo.
Okay.
Tuone ule udongo, je, utaweza kutuamisha maji?
Mm.
Au sisi tukaweka maji tukawa tuna mfugaji anapata hasara ya kuongeza maji mara kwa mara. Sasa tutafanya testi ya udongo na udongo utakaofaa pale utakuwa ni udongo wa mfinyanzi. Lakini ukiangalia kwenye maeneo yetu huku sana, maeneo mengi udongo wake ni ule unaopata crack. Sasa ule udongo unakuwa haufai. Nitakuja kuelezea baadaye kwenye aina za mabwawa, tutaona namna gani ya kuweza kuepuka hiki kitu.
Mm. Okay.
Lakini kitu cha muhimu kingine ni eneo. Eneo la kuweka mradi wa samaki halitakiwi liwe kwenye mteremko mkali, lakini pia halitakiwi kuwa kwenye mawe au changarawe, lakini pia halitakiwi kuwa mbali au halitakiwi kuwa karibu sana na eneo lenye historia ya kuwa na mafuriko, kwa sababu utakuta umelala, ukiamka utakuta samaki wameenda na maji.
Sawa.
Maji wanasema hayasahau njia zake.
Okay. Je, eneo likiwa kwenye mwinuko hivi, alafu ile eneo ndo liko juu yake sasa?
Eneo linatakiwa liwe kwenye eneo linalofaa, linatakiwa liwe lina mteremko mdogo, wanasema steady slope.
Okay. Ikiwa tambarare kama hapa?
Ikiwa inatakiwa, ndio maeneo yanayofaa sasa. Eneo la tambarare lenye mteremko kidogo, lakini pia lisiwe mbali na makazi ya watu.
Mm. Sawa.
Sawa?
Mm.
Kwa maana ya ulinzi.
Na ni eneo lenye ukubwa gani, labda kama ni hilo bwawa ambalo limetengenezwa?
Sasa ufugaji wa samaki bwana ni miongoni mwa miradi ambayo inafanywa kwenye eneo dogo, lakini kwa uzalishaji mkubwa.
Mm.
Sawa?
Mm.
Unaweza ukafuga samaki nyumbani kwako, hapo hapo kwenye nyumba yako.
Mm. Mm.
Nitakuja kueleza aina za mabwawa, utaona. Kama vile unavyofuga kuku backyard, eneo la nyuma la nyumbani, unaweza ukafuga samaki pia kwenye eneo dogo lilo la nyumbani, lakini ukapata faida kubwa kulingana na eneo ulilonalo.
Okay. Okay. Mm. Sawa.
Ndio.
Jambo gani lingine pia ambalo ni muhimu katika ufugaji wa samaki?
Jambo jingine ambalo tutaliangalia hapa, inatakiwa kuwe na ulinzi.
Ulinzi wa aina gani?
Yes.
Mbwa, polisi ama?
Unajua ulinzi ndio maana nikasema kwenye kigezo kimojawapo hapo juu kwamba eneo lisiwe mbali na makazi ya watu, kwa sababu wanaweza wakatokea wale tunaita nini, human pest. Wezi wakaja na ndoano wakawa wanavua samaki moja moja.
Okay. Wakaanza kuvua.
Wewe unasubiri miezi 8 uende kuvua, unakuta Samaki wameisha isha, wamebaki wachache kumbe.
Alafu unajiuliza wako wapi, kumbe wameibiwa.
Lakini pia kuna wale tunaita kenge.
Okay.
Kenge wanaweza wakaingia mle kwenye maji, akaishi humo humo, akawa anakula samaki. Lakini pia kuna mwewe wale tai, wale ni rahisi kuchukua samaki na kuondoka nao.
Okay. Samaki.
Sasa ile eneo linatakiwa liwe na uzio kwanza, kwa maana ya ulinzi, lakini pia awepo mtu ambaye atakuwa yeye ndo mlinzi wa jumla. Lakini pia yale mabwawa yanatakiwa yawekewe wavu kwa juu kwa ajili ya kuzuia ndege. Sasa wavu utamzuia kenge, wavu wa uzio utamzuia kenge, lakini wavu wa juu utazuia ndege na mwewe.
Mm. Okay. Sawa. Ndege.
Lakini pia eneo linalofaa pia lisiwe karibu na miti, kwa sababu likiwa karibu na miti litawaleta mwewe.
Ikiwa karibu na miti.
Mwewe watakuja kaa pale, rahisi sana kuchukua samaki.
Mhm.
Ya, nafikiri kwa haraka haraka hayo ndio mambo muhimu ambayo yanahitajika kuangaziwa wakati wa kuanza, kabla ya kuanza mradi wa samaki.
Na vipi kuhusu chakula sasa? Yule mfugaji mtarajiwa anatakiwa ajipange kwa chakula cha aina gani cha samaki?
Kabla ya kipindi cha nyuma kidogo, kama miaka miwili mitatu, tasnia ya ufugaji wa samaki ilikuwa inakumbana na changamoto ya upatikanaji wa chakula cha samaki. Lakini serikali imejitahidi kwa kadri ya uwezo kuhakikisha chakula cha samaki kinapatikana na kinazalishwa hapa hapa nchini.
Mm. Mhm.
Sasa hivi tuna kiwanda cha kutengeneza chakula cha samaki kipo Bagamoyo.
Sawa.
Lakini pia kwenye vyuo vyetu, chuo cha FETA kwa jirani, kwa hapa kwa maeneo ya hapa kwetu kanda ya Ziwa tuna chuo cha uvuvi FETA Nyegezi Mwanza.
Kipo sehemu gani? Okay.
Lakini pia tuna kituo cha utafiti wa uvuvi TAFIRI kipo hapo kwa campus hiyo ya FETA Mwanza Nyegezi. Pale pia wanazalisha chakula cha samaki. Na chakula tunachopendelea cha samaki walishe ni chakula ambacho kinaelea.
Mm.
Kwa sababu hao samaki niliowataja hapo juu wote wanakula chakula kilichoko juu, wanasema substrate feeder.
Okay.
Wanakula chakula kilichoko juu. Sasa chakula kinachohitajika lazima kiwe na viinilishe muhimu, kiwe na wanga, kiwe na protini, kiwe na mafuta, sawa?
Hivi chakula cha samaki kinakuwa na vitu kama hivyo kama cha binadamu?
Hivyo
Vitamini zote, virutubisho vyote.
ndio lazima viwepo kwa sababu ya kumfanya samaki aweze protini akue kwa haraka, lakini pia wanga kwa ajili ya kumpa nguvu aweze kuswimu kuweza kufikia kile chakula.
Mhm. Baraka, ukizungumzia wanga, mimi kwa haraka haraka naanza kupiga picha ya mahindi. Ukizungumzia protini naanza kupiga picha kitu kingine. Kwa samaki tunakuwa tunamaanisha nini? Ama ni mashudu ya mahindi ama ya alizeti, inakuwaje? Nifafanuzi kidogo.
Ukisema wanga kwa samaki unaweza ukatumia unga wa mahindi wenyewe, unaweza ukatumia unga wa ngano, sawa?
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mhm.
Au unaweza ukaja kwenye protini ukatumia dagaa wenyewe ama samaki, sawa?
Mhm. Mhm. Mm.
Ama siku hizi kuna uduvi, unatumia uduvi ule unausaga, sawa?
Mhm. Mhm.
Unaweza unavichanganya hivyo, tunavisaga, unavichanganya, unaweka kwenye mashine, unatengeneza tambi zile pellet, unawapa samaki wanakula chakula.
Mm. We, ngoje.
Yeah, wanakula chakula.
Hicho chakula kinatumbukizwa ndani ya maji kule waliko samaki ama inakuwaje?
Sasa kuna namna ya kuweka chakula cha samaki kwenye bwawa la samaki.
Ehe.
Hatutupi chakula, tunaweka chakula, tunawalisha samaki.
Ehe. Kivipi?
Lazima waite samaki waje.
Mhm. Unawaita kwa kutumia nini?
Kuna namna ambayo unaweza kuwatengenezea mazingira wakaelewa. Sasa kwanza hutaki kubadilisha sehemu ya kulia chakula.
Okay.
Wazoee bwana, kwenye kona hii ndio sehemu ya kulia chakula. Kwa kama utakuwa na kikengele unakigonga. Kigonga ndio unarusha chakula.
Ehe.
Wanakuja. Lakini wakiwa wanakuja unawaangalia samaki wana hali gani.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Labda kuna samaki anaumwa, leo wamezubaa, hawako kwenye mudi ya kula chakula.
Mm.
Kwa sasa lazima urushe chakula kidogo, unawapa chakula.
Mm.
Unaona? Sio kwamba unafika unarusha tu hivi, kwamba wao watakula.
Mm.
Hapana.
Sawa.
Lazima uangalie mudi yao ikoje, siku hiyo wana appetite ya kula ama la.
Mm.
Usije Weka chakula kumbe unaharibu chakula.
Kwa ndani yake pia unaenda kutibu. Wakati unawapelekea chakula unaendelea kuwatazama kwamba hivi hawa samaki wote ni wazima.
Ehe, sasa unakuwa unagundua tabia za samaki.
Eh. Mm.
Mbona leo hawajaja kwa wingi?
Mm.
Au mwingine amekuja lakini anaangalia juu. Samaki anatakiwa awe kwenye maji amelala hivi.
Okay.
Lakini akija kichwa kinaangalia juu, unajua huyu ana tatizo. Kwa lazima umchukue ile ndoa nani neti, umtoe, uangalie ana shida gani.
Mhm.
Inawezekana anaumwa au ana vidonda, unaweza kumtibu.
Mm. Okay.
Umeona? Yeah.
Kwa mfano huo unga ambao unausema, wakija pale ukiweka kwenye maji hauyeyuki ule unga. Yeah.
Ni kweli hatushauri kulisha samaki chakula chenye vumbi.
Mhm.
Sawa, kwa maana mapumba yale unarusha, hapana.
Mm.
Tunashauri kile chakula kitengenezwe kwa namna ya tambi.
Mm.
Nilizungumza tambi hapo mwanzo.
Mm.
Pellets zile.
Okay.
Ehe, unasaga ule unga ile material yote unayasaga, alafu unayalowanisha kidogo.
Mm.
Kuna namna ya kutengeneza ile pellet.
Mhm.
Chakula unapeleka kwenye, mfano mzuri wa mashine ya kutengeneza pellet ni ile wanaitumia wamama jikoni, ile ya kusagia nyama, nyanya.
Okay.
Wewe ukisaga inatoa ina matundu.
Eh.
Unaweka pale unasaga. Ipo zile za mkono zile.
Mm.
Ukiwa unakamua hivi inatoa tambi. Sasa zile tambi unaenda unazianika kivulini, lakini sio juani.
Sawa. Mm.
Unaanika kivulini, baada ya siku moja zinakuwa zimeshakauka, unaanza kuwalisha samaki. Kile chakula kitakuwa hakizami moja kwa moja. Kumbuka kwamba samaki anatumia oksijeni iliyoko kwenye maji.
Mm.
Ukienda kurusha kile chakula ambacho kina vumbi, maanake kile chakula kitawahi kufika chini kabla hakijaliwa.
Mhm. Mm.
Kwa maana hiyo, kile chakula kule chini kitaenda kurundikana, kitaanza kuoza.
Mm.
Kisha anza kuoza sasa, kitatengeneza joto. Joto likizidi kwenye maji, ile dissolved oxygen, oxygen ya kwenye maji ile inapotea.
Sawa.
Ikishapotea ile dissolved oxygen kwenye maji, maana yake samaki atakosa nini? Oxygen. Ndio utawakuta wanatoa midomo juu hivi, wanatafuta oxygen ya juu. Unaona? Kwa hiyo ni bora ukatumia kile chakula ambacho kiko kama tambi kile, hakizami kwa haraka moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Nimekuelewa. Mtazamaji wa Kola TV, elimika kidigitali. Hii ndio maana halisi ya kuelimika kidigitali. Uko mbali, ulikuwa na wazo la kutaka kuja kufuga samaki, basi leo tuko na mtaalamu wa ufugaji wa samaki, afisa uvuvi kutoka halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, ndugu yangu Baraka hapa ametuelimisha vya kutosha. Sisi tunaelimisha, lakini pia tunazitangaza fursa zilizopo katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, lakini pia tunahamasisha na wengine kuweza kuzitambua zile fursa zilizopo. Kuna mtu tayari ameshahamasika kukamatia fursa. Pengine tuambie kwanza, tushawishi halmashauri ya manispaa ya Shinyanga mpaka sasa hivi ina mabwawa mangapi ya samaki?
Mpaka sasa kwenye halmashauri yetu ya manispaa tuna mabwawa yasiyopungua 45 ya samaki.
Wow. Na yote yapo active kabisa, watu wanafuga, wanavua, wanakula.
Yapo watu wameshafuga wakavua samaki wakarudia tena.
Mm.
Wapo wengi. Tutawapitisha siku moja kwenye baadhi ya mabwawa, wafugaji wetu waendelee kuhamasika zaidi.
Na okay.
Manake wengine wanahitaji kuona ili kuhamasika.
Ni kweli kabisa, kuna watu yani bila kuona hawezi akaamini ambacho unamwambia. Sasa basi tuweze kufahamu kitu kingine. Kuna mtu tayari ameshahamasika, namna ya upatikanaji wa zile mbegu za samaki ukoje?
Kama ilivyokuwa changamoto kwenye chakula kipindi cha nyuma, pia changamoto nyingine ilikuwa upatikanaji wa vifaranga au mbegu bora za samaki.
Ehe. Mm.
Watu walikuwa wanaenda wanaokota mtoni vifaranga vile vya samaki wadogo, wanakuja wanawauzia watu, wanaweka kwenye mabwawa ya samaki.
Mm.
Sasa wale samaki hawakuwekwa kwenye mazingira mazuri kule walipokuwa mtoni.
Mm.
Sasa mtu anakuja anafuga samaki mwaka mzima, samaki akakuja anakuambia pelege.
Mm.
Kama umeshasikia huko samaki mtu anafuga vipelege vya vikui mara vifuru sijui nini, ni kwa sababu tu watu walikuwa wanaokota zile vifaranga wanaviokota mtoni wanaleta kwenye mabwawa.
Perege. Eh. Mm. Okay.
Lakini sasa hivi tuna vituo vingi vya serikali ambavyo vinazalisha mbegu bora za samaki, lakini pia kuna vituo binafsi ambavyo vimepata usajili wa serikali vinazalisha mbegu bora za samaki.
Okay.
Kwa mfano, kwa maeneo yetu ya karibu tuna kituo cha Wizara ya Mifugo na Uvuvi Kiko Mamapuli Igunga. Kile kituo ni kituo kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora za samaki. Lakini pia tuna kituo cha pale pale chuo cha uvuvi Nyegezi FETA, wanazalisha vifaranga. Lakini pia pale kituo cha utafiti TAFIRI Nyegezi nao wanazalisha vifaranga. Lakini tumekuwa tukiagiza hawa wakiwa na wana oda nyingi, tumekuwa tukiagiza vifaranga nje ya kanda ya Ziwa.
Okay.
Tumeagiza vifaranga kutoka kituo cha uzalishaji Kingolwira Morogoro, lakini pia tumeagiza kutoka kwenye shamba la mtu binafsi Eden Dar es Salaam Kigamboni, lakini pia na kuna shamba nyingine inaitwa Big Fish. Tumeagiza vifaranga wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo sasa ni wahamasishe wafugaji kwamba changamoto ya vifaranga sasa hivi au upatikanaji wa mbegu bora sio changamoto tena, ishapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo wasiogope, hamna pelege tena.
Hakuna berege. Labda katika haya mabwawa ambayo yanapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, umesema zaidi ya 40.
No.
Hawa wote walipitia manispaa kutafuta namna ya kupata hizo mbegu za samaki ama tu wao wenyewe pia tayari wameshafahamu hivyo vituo?
Kati ya idadi hiyo kuna mabwawa mengine ni ya vikundi vya ufugaji, vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana ambao hawa wote wamepata mkopo kutoka katika halmashauri yetu ile 10% ya walemavu, kina mama na vijana. Kwa hiyo wale moja kwa moja tumekuwa tukiwasimamia sisi. Hawawezi kuanza mradi bila sisi kufika kwenye eneo lao. Tumeshiriki katika kuagizia vifaranga na mpaka sasa wengine bado tunawasimamia. Lakini pia kuna mabwawa ya watu binafsi ambao pia walionyesha nia, wakaja ofisini katika semina zetu tunazofanya, wakashawishika wengine, wakahamasika, wakaja ofisini tukawapa elimu na wanafanya ufugaji.
Vikundi vingapi mpaka sasa hivi mmeshawapa elimu ya ufugaji wa samaki na wameenda kufanya kwa vitendo?
Na vikundi zaidi ya 5 ambavyo tulishavielimisha vikapewa pesa na vinafanya kazi.
Okay. Wanapewa pesa kiasi gani?
Inategemeana na maandiko sasa yao ya mradi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumeelimisha vingi sana ni kuhusiana na ufugaji wa samaki mtazamaji, na tumegusia gusia tu. Ni kuahidi kwamba uelimishaji huu utakuwa ni mwendelezo. Kwa kipindi kijacho tutaangazia pia faida za ufugaji wa samaki ili kila mmoja aweze kupata ile elimu zaidi kwamba okay, kumbe mbegu kuna uwezekano mkubwa wa kupata, chakula pia kiko, lakini je, nikifuga na nini? Kuna swala la faida, kuna swala la masoko na nini, vitaingia humo humo katika swala zima la zile faida za ufugaji wa samaki.
Yeah.
Pengine sasa, afisa uvuvi Baraka, una neno gani la mwisho kwa wakazi wote wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kuhusiana na ufugaji wa samaki?
No. Nipende kuwashawishi ama kuwahamasisha wafugaji kwamba mtu asizani kwamba ufugaji wa samaki lazima awe na eneo kubwa sana. Anaweza akatumia eneo dogo lililoko nyumbani kwa ajili ya kufuga, kwa ajili ya kupata kitoweo kwa ajili ya familia yake, lakini pia anaweza akafuga kwa ajili ya biashara. Siku nyingine tutapata muda tutazungumzia na mabwawa. Nitawaelimisha namna gani ya kuweza kutengeneza bwawa la samaki la kuhamishika.
La samaki. Wow.
Unaweza ukalihamisha pale pale nyumbani, leo ukalizungusha hivi, leo ukalipeleka hivi, lakini stili una uwezo kuliweka nyumbani ukapata kitoweo na ukapata kipato. Kwa hiyo wafugaji ni wasihi waweze kujitokeza kwenye hii tasnia ya ufugaji wa samaki, kwa sababu ni tasnia ambayo inakuwa sasa hivi, na tuna changamoto ya upatikanaji wa samaki masokoni, na samaki bei yake sasa hivi haishikiki, kubwa sana, lakini ni kitoweo kizuri kwa sababu ni nyama nyeupe ambayo sasa hivi wataalamu wetu madaktari wanatushauri tule nyama nyeupe.
Kubwa.
Kwa hiyo lazima tufuge samaki.
Samaki sasa.
Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, wachukulie hiyo kama ni fursa, wafuge samaki.
Yes.
Sisi tupo nao bega kwa bega, tutawaelimisha na tutakuwa nao katika hatua zote za uandaaji mpaka uvunaji.
Nyama nyeupe bwana inasaidia kuepukana na magonjwa. Kwa hiyo kama kuku unashindwa kumfuga, unashindwa kununua bei yake ni kaksi huko sokoni, basi fuga samaki.
Yes. Kweli.
Ukihitaji elimu zaidi namna ya kuanza kuandaa hilo bwawa na nini na nini, basi mtafute afisa uvuvi.
Sawa.
Afisa uvuvi, kuna mtu ambaye sasa atatamani moja kwa moja akutafute, wakati mwingine hata ufike katika eneo lake ujaribu kupima udongo wa pale kama unafaa au haufai.
Sawa sawa.
Anakupataje? Pengine mawasiliano yako tafadhali.
Sisi tunapatikana na tupo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu. Labda nitataja namba zangu za simu.
Karibu.
Namba yangu ya simu ni 0752 81 51 24.
Rudia tena.
0752 81 51 24.
Mtazamaji wa Kola TV Elimika Kidigitali, leo tulikuwa na afisa uvuvi kutoka halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, ndugu yangu Baraka Emmanuel.
Yes.
Tumeelimika vya kutosha, ni kusii kwa wakati mwingine pia kama ambavyo waliahidi kwamba tutafika kwenye yale mabwawa, tutaenda, lakini pia tutaenda kuangalia wale wafugaji ambao waliwaelimisha wenyewe mpaka hatua waliofikia, tutafika. Lakini pia kwa kipindi kijacho pia tutaangazia faida za ufugaji wa samaki pamoja na kuangazia masoko yake ikoje, si ndivyo eh?
Sawa sawa.
Nikushukuru sana Bwana Baraka.
Shukrani sana.
Sawa, asante sana. Mungu akubariki.
Safi kabisa. Karibu sana.
Asante.